Ninaongea nikiwa na akili zangu timamu, mimi ndio genius. Nikisema nimesema. Ninaomba leo Tanzania nzima naisimamisha na dunia nzima, ninatoa hii dawa. Ninatoa hii dawa na mamlaka husika ifanyie kazi swala hili. Kama itakuwa uongo mimi nichukuliwe hatua, ndio tudhihirishe kwamba kuna vijana, kuna wataalamu wanajua dawa katika hii nchi ya Tanzania ambayo ni ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba sikiliza hii, mama yoyote ambao periodi zako hazikai sawa, unakosa hedhi kwa wakati, haujaseti hedhi zako hazieleweki, mimi leo nafundisha dawa wazi na wote wataotumia matokeo watayaona, na mamlaka husika ya serikali yetu ya Tanzania, naomba ili lizingatiwe, maana inatakiwa sasa twende, mtu anapojua dawa, anapogundua kitu kifanyiwe kazi, sawa, kinawasaidia Watanzania na watu wote kwa jumla dunia nzima. Sasa sikiliza dawa naofundisha wewe mama ambaye una chango chini ya kitovu, ukitaka kuingia period tumbo linakata linauma, sawa, uzazi wako unasumbua sumbua, sawa, periodi zako hazijakaa sawa, hazieleweki, hazitoki. Mimi kama genius ninasema nikiwa kama Mtanzania na kufundisha dawa, na aje mtaalamu mwingine hapa afundishe kama mimi, alafu hichi kitu kifuatilie. Ninasema namba moja, chukua magome ya mkorosho, magome ya mkorosho, chukua magome ya mwembe dodo, chukua magome ya mwembe dodo, chukua kivumbasi, chukua kitunguu swaumu, chemsha. Hiyo shughuli imeisha, huo utakuwa umeponyesha tatizo. Unachotakiwa utapochemsha, utachukua glasi asubuhi kabla hujala kitu chochote, kunywa ikiwa ya vuguvugu. Huenda ukatumia siku hiyo hiyo ukashangaa hedhi zako unazipata bila shida. Huenda ukatumia ndani ya siku mbili tatu ukapata hedhi. Inategemea tatizo lako ni la muda gani. Lakini hata kama wewe tumbo lilikuwa linakusumbua, hii dawa ni kiboko kabisa. Nikisema nimesema. Sasa tunataka tufanye, tunataka tuone. Mimi niko hapa nimekaa na mrejesho uje. Nikisema nimesema. Mimi ndio kijana ambaye Tanzania nafundisha dawa na watu wanapata matokeo, na sitaki kubahatisha. Nimesema Tanzania na dunia, hii dawa jaribuni. Kama uongo mimi nishtakiwe.